Albamu yake The Kid You Know pale Masaki, Dar es Salaam.
Yeah, bana. Right?
Na moja ya kitu ambacho mimi binafsi nilishangazwa nacho ni vile ambavyo watu wamekwenda kufanya listening party album, alafu watu wanasikiliza album kupitia headphones.
Mm.
Umeelewa? Nikashtuka like imekaaje?
Yes.
Yani tuko watu wengi lakini bado kila mtu ana headphone yake na zile headphone zinawaka taa fulani hivi kama ya blue.
Yes. Mm.
So kwa sababu hii video nilichukua kwa Jackie, nikamwambia tuzungumze kitu kwa sababu wewe ni mmoja wa watu ambao umepata nafasi pia ya kuhudhuria kwenye shughuli nzima kwenda kusikiliza albamu ya kwake Marioo inaitwa The Kid You Know.
Mm.
Cha kwanza ambacho mimi nilikuwa nataka nifahamu, nakumbuka miezi 5 ama 6 nyuma tulikuwa na discuss ya kwamba kuna time utafika club, ukienda club kula bata, ukifika tu pale mlangoni wanakupa zile headphone uvae ili uendelee kuenjoy mziki.
Mm. Yes. Mm. Headphone. Yeah. Right.
Asa maswali yakawa mengi sasa bro, mimi nenda na inakuwaje, umeelewa?
Itakuwaje? Ah, mchango utakuwaje?
Tumeshazoea tukienda club tusikie kelele kwenye speaker na vitu kaa hizo, ni kuongeleshana, unaelewa?
Mm. Mm.
Lakini itafika time ukienda club unatumia headphone kupata vibe ambayo uko nayo. Sasa maswali ni mengi, utapata vibe ambayo unapata na washikaji zako ukiwa kwenye headphone na vitu kaa hizo.
Yes.
So, yes, unajua sijakaa mimi, sijakaa bro, mimi nasikia.
Anachokisikia mwenzako na wewe ndio unachokisikia.
Sasa imagine umeenda zako club alafu DJ ni ex wako. Sasa unachokisikia mimi ndo ambacho nakisikia Bonda.
Yeah.
Ama imekaaje? So The Kid You Know album ya kwake Marioo ambao alifanya listening party siku ya Ijumaa ilikuwa na utofauti kidogo, kwa maana ya kwamba watu wote ambao walikuwa invited, kwa maana ya waalikwa, walikuwa wanasikiliza ngoma kupitia headphones.
Mm.
So Jackie Charles ni mmoja wa watu ambao wapata nafasi ya kuhudhuria kwenye hiyo listening party pale Masaki.
Yeah.
Na moja kati ya kitu ambacho mimi binafsi nilikuwa nataka nikifahamu, hivi utofauti wa kusikiliza album ama kureview album kupitia headphone na vile ambavyo mara zote tunasikiliza kupitia speaker, uko wapi? Uko wapi? Labda watu wengine ambao wajui pia wafahamu.
Mimi naitwa Jackie Charles, mmoja kati ya watu ambao nilipata nafasi ya kwenda kusikiliza tracklist ambazo zipo kwenye album ya Marioo, The Kid You Know, ambayo ilifanyika Ijumaa pale 12:45 Masaki. Utofauti ambao ulikuwepo siku ile ni kwamba watu walipata nafasi ya kusikiliza nyimbo kupitia headphones ambazo ni maalum. Ile klabu wana siku yao maalum ambapo watu wanakuwa wanasikiliza muziki kupitia headphones. So wakachagua ile sehemu, nadhani kwa sababu ya utofauti tu, kuleta utofauti katika industry. So tulitumia headphones, na kwenye zile headphones muziki ulikuwa unasikika vizuri, lakini pia kulikuwa kuna sauti ambayo inasikika kwenye speakers zile za ndani pale. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanasikiliza kupitia headphones na kuna watu ambao walikuwa wanatumia speaker zile ambazo za pale ndani. Utofauti wa kusikiliza kwenye headphones ni kwamba ulikuwa unasikiliza mziki vizuri zaidi, ukiwa umetulia na ulikuwa unasikiliza wewe kama wewe peke yako. So huo ndio utofauti, na ulikuwa unasikiliza mziki vizuri, unasikiliza beats, unasikiliza instrumentals, unasikiliza lyrics. Kwa hiyo tofauti ndio ulikuwa huyo. Kwa hiyo pale ndio unajua kabisa kwamba hii ndio ngoma kali au hii sijaipenda. Huo ndio tofauti hapo.
103.3 CFM Dodoma.